Uhali gani mtazamaji wa Fupi Media, karibu tuangazie mdahalo uliojiri kati ya rais wa Marekani Joe Biden na mpinzani wake Donald Trump. Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden amevaana vikali dhidi ya mpinzani wake Donald Trump ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha The Republican katika mdahalo wao wa kwanza walioufanya katika studio za shirika la habari la Marekani CNN katika jiji la Atlanta, Georgia. Mdahalo huo unaotoa taswira ya uelekeo wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika nchini humo, wanasiasa hao wametupiana maneno huku kila mmoja akionyesha udhaifu wa mpinzani wake. Awali wanasiasa hao walipokutana hapo jana siku ya Alhamisi katika mdahalo huo, walisalimiana bila ya kupeana mikono wakati walipopanda kwenye jukwaa la mjadala huo, hali inayojenga maswali mengi kwa watu duniani. Akizungumza dhidi ya mpinzani wake, rais wa sasa wa Marekani Joe Biden amemshutumu Donald Trump kwa kushindwa kusimamia uchumi wa nchi hiyo katika kipindi cha utawala wake na kusababisha kuporomoka kwa uchumi wa Marekani. Joe Biden ameongeza kwa kumlaumu Donald Trump kwa kushindwa kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 katika utawala wake na kupelekea vifo vya maelfu ya watu nchini humo. Kwa upande wake, Donald Trump akijibu mashambulizi dhidi ya Joe Biden alimshutumu Biden kuwa hana uwezo mzuri wa kiafya kuendelea kuiongoza nchi hiyo, huku akidai hata uwezo wake wa kutamka maneno ni mdogo. Aidha, Donald Trump alimshutumu Rais Biden kwa kushindwa kuiruhusu Israel kulisambaratisha kundi la wanamgambo wa Hamas na kugusia sakata la hukumu ya kesi ya madawa ya kulevya iliyomkabili mtoto wa rais huyo Biden Hunter. Mdahalo huo wa kwanza kufanyika kati ya rais wa zamani na mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi ujao kupitia tiketi ya chama cha Republican Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 na rais wa sasa kutoka chama cha Democratic Joe Biden mwenye umri wa miaka 81 ulitumia takriban dakika 90 kumalizika, ambapo kila mmoja alimshutumu mwenzake kuwa kiongozi mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya nchi ya Marekani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali. Msomaji ni mimi Ramadhani.